Wakati wananchi walikuwa wanalalamika kuhusu kodi, nasema jamani, kodi ni kubwa sana na hivi na hivi. Akamwambia kama kodi kubwa, hamieni Burundi. Unaweza kuona misemo kama hiyo inasemwa na mtu ambaye wananchi sio priority yake. Na hii nataka kusema waziwazi kabisa, mimi nataka kuamini, sitaki kumpuuza balozi mstaafu Polepole kwamba miezi michache tu iliyopita alikuwa mwakilishi wetu. Kinywa chake kile kile miezi michache iliyopita alikuwa anawakilisha taifa yetu Cuba. Hatuwezi kusema kinywa kile sasa hivi kimekuwa batili na maneno yake yamekuwa batili. Hatuwezi kumpuuza. Na ndiyo maana ikiwa Polepole mbunge wetu mstaafu pamoja na balozi wetu mstaafu kule Cuba amesema sahihi aliyoyasema, then ina maana hii. Narudia tena, ikiwa Polepole mbunge wetu mstaafu na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa itikadi na uenezi taifa. Unajua watu wengi ni rahisi kuambiwa na watu mpuuzeni, si rahisi. Ukiwa katibu wa itikadi na uenezi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwanza ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa. Cha pili ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa. Tatu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi taifa. Haitoshi, ni mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi taifa na ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi taifa. Leo unatuambia sisi mpuuzeni, huyu mtu ni mwongo. Lazima Chama cha Mapinduzi, chama changu, kijisafishe katika haya mambo ambayo mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Polepole ameyazungumza. Lazima kijisafishe. Mimi niseme tu ukweli wangu, kama haya mambo aliyoyasema Mheshimiwa Polepole ni ya kweli, basi ninampongeza sana kwa ujasiri huo, kwa sababu ili haki itawale katika nchi lazima haki hiyo ianzie kwenye chama chetu. Haki ikitawala ndani ya chama chetu, kuoneana kunaondoka ndani ya chama. Hebu jaribu kuangalia kwa makini. Kuna wabunge leo wameweka hazina za maisha yao yote, wameanza kwenye michakato ya awali, wamefanya vizuri ndani ya vyama vyao na majina yamerudishwa, lakini kwenye hatua za kumalizia, kwa sababu ya kukosa haki ndani ya chama wamekatwa. Leo wanaomboleza.